Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Karibu sana katika simulizi nyingine mpya. Simulizi inakwenda kwa jina la Siku Tatu. Karibu. Naitwa Choro. Nafanya biashara ya kuuza mabaibui na mitandio yake na nikab. Hii ndiyo biashara yangu. Naifanya kwa kutembeza. Ni biashara ambayo nimeifanya tangu nimemaliza kidato cha 4. Sasa siku moja nikapitishwa kituo na daladala. Nikashuka katika kituo ambacho kiko karibu na kota za jeshi. Nikajiambia acha niingie nikauzie mabaibui wake za wanajeshi na watoto zao. Basi nikaingia kama kawaida, nikawa natangaza kwa mdomo kuwa nauza baibui, nauza baibui. Basi nikazunguka mule kota kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wakati nakaribia kutoka, nikasikia sauti ya kike inaita jina langu, Cholo. Nikageuka. Kugeuka nikamuona mchumba wangu wa sekondari, Tifa. Nikashangaa, nikamfuata, tukakumbatiana, tukafurahi sana, tukapiga sana story. Akaniambia ameolewa na mwanajeshi, anaishi Block C, nyumba namba 102. Niwe napita pita kumsalimia. Kama kawaida ya penzi halifi, nilipomuona tu moyo wangu ukafufua upya kila kitu. Basi nikawa napita sana mule kwenye kota za jeshi kwa ajili ya Latifa. Kumbe Tifa naye penzi limefufuka. Siku moja akaniambia niingie ndani ya nyumba yake. Nikaingia masiara masiara, tukapasha kiporo. Nikapiga show ya kibabe sana. Tulipomaliza, Tifa akaniambia mume wake ni mkali sana, hataki hata atoke nje ya fensi ya zile kota. Nikamuuliza sasa akinikuta humu ndani itakuwaje? Akanikumbusha mambo ya shule. Akaniambia wewe si ulikuwa bingwa wa kuigiza sauti? Akikukuta utavaa haya mabaibui yako unayouza, utajifanya mwanamke. Tukacheka sana. Nikamwambia usahau hayo mambo ya tangu shule. Basi tukacheka sana. Akaniambia mumewe ni mkali sana, juzi alimpiga sana bodaboda, kisa mdogo wake wa kike ambaye wanaishi naye pale nyumbani kwao. Nikamwambia acha mimi niende, yasije yakatokea ya kutokea. Akaniambia usiogope bwana, mume wangu harudi saa hizi. Nikamwambia acha niende tu, si unaona nina mzigo mkubwa, sijauza kabisa leo. Akasema sawa. Basi ile nainuka nivae suruali, tukasikia mlango unagongwa. Moyo wangu ukapasuka. Latifa akauliza nani? Tukasikia sauti nzito ya kiume ikisema fungua mke wangu, fungua mlango. Moyo ukaanza kunienda mbio. Latifa kwa sauti ya chini akasema tulia, usiogope. Nikamuuliza tunafanyaje? Akaniambia vaa baibui na nikab, halafu utajifanya rafiki yangu, wewe niachie mimi. Woga ukanitawala, nikawa na sita sita. Latifa akaniambia vaa, bila ya hivyo hutotoka humu ndani, atatuua. Basi nikavaa baibui, nikafunga mtandio, nikavaa na nikab. Latifa akachukua wanja akanipaka machoni vizuri, kisha akaniambia ingia jikoni. Nikaingia jikoni, yeye akapiga hatua akaenda kufungua mlango, mumewe akaingia. Nikasikia wanaongea, kisha nikasikia Latifa akiita, akasema Aisha, Aisha, njoo umsalimie shemeji yako. Huku nikitetemeka, nikajiambia Aisha ndiyo mimi. Nikapiga hatua nikaelekea sebuleni. Kufika nikamkuta kipande cha mtu kikiwa kimevaa gwanda za jeshi. Nikasalimiana naye. Latifa akasema huyu ndiyo Aisha sasa. Kila siku ulikuwa unasema una hamu umjue, ndiyo huyu sasa. Yaani pale nyumbani mimi mtaa mzima, huyu ndio alikuwa rafiki yangu. Ukinikosa kwetu unanikuta kwao, ukimkosa kwao unamkuta kwetu. Mjeshi akasema vizuri, karibu sana shemeji. Sasa mimi nimerudi mara moja, kuna tatizo limetokea humu kwenye kota. Inasemekana kuna mabomu yametegwa maeneo haya. Sasa tumepigiwa simu za dharura turudi. Ndio tulikuwa hapo getini. Geti limefungwa, kikosi maalum cha kutegua mabomu kimeshafika. Hivi Neema amerudi?
Latifa akamjibu hajarudi. Mjeshi akasema itabidi nikamsubiri getini, sababu hawaruhusu mtu kuingia wala kutoka mpaka hili zoezi liishe, na wanasema litatumia siku 3. Kwa hiyo shemeji, karibu, najua hukupanga, lakini utakuwa nasi kwa siku 3. Nikashtuka sana. Kwa sauti ya kike nikamwambia, shemeji, huwezi nisaidia kwa namna yoyote ile nitoke, maana nyumbani hata sijaaga kama nitalala huku. Mjeshi akasema, shemeji, hizi ni kota za jeshi, na sisi wanajeshi ikishapitishwa agizo linakuwa ni amri, na wakuvunja amri hii ni yule yule aliyepitisha tu, hakuna mwingine. Bora ingekuwa kuingia kidogo ningeeleweka. Kwa mfano hapa inabidi nikampokee mdogo wangu, alienda chuo, hajarudi mpaka sasa. Yeye watamkubalia kuingia sababu anaishi humu, kwa hiyo inaaminika itabidi arudi tu, kwa sababu ndiyo nyumbani kwao, hana sehemu nyingine ya kwenda. Lakini hata yeye akishaingia hatotoka tena mpaka siku 3 zilizowekwa zikamilike, au labda kama watafanikiwa kuyategua hayo mabomu kabla ya hizo siku 3. Ghafla tukasikia sauti kwenye kipaza sauti nje ya nyumba ikisema, tangazo, tangazo, wakazi wote wa MK35 mnatangaziwa kuwa kuna dharura imejitokeza, hivyo kwa sababu za kiusalama hamtoruhusiwa kutoka nje ya nyumba zenu bila sababu za msingi, lakini hamtoruhusiwa kabisa kwa namna yoyote ile kutoka nje ya eneo la kota hizi. Yoyote anayesikia tangazo hili amtaarifu na mwenzie. Tunaomba radhi kwa usumbufu utakaojitokeza. Mjeda akaniambia, unasikia huko shemeji, mimi ni kusihi tu usiwe na wasiwasi, hapa ni nyumbani. Siku 3 hizo wala sio nyingi. Mungu ameamua tukae na wewe kwa hizi siku 3. Latifa akasema kuniambia mimi, Aisha, unaogopa nini sasa? Nyumbani si unawaambia tu kwenye simu. Sasa wewe unachoogopa nini? Hapa si nyumbani kabisa. Nikaguna kisha nikasema sawa, nitafanyaje sasa? Mjeda akasema basi acha mimi nikamsubiri huyu Neema nimpitishe pale getini. Latifa akamwambia mumewe, sawa mume wangu. Mjeda akainuka akafungua mlango akatoka. Alipotoka kwa sauti ya chini nikamwambia Latifa, Mungu wangu, siku 3 sitaweza. Latifa atanikamata huyu. Latifa akaniambia sasa utafanyaje? Tena kaa kimya au ongea sauti ya kike. Akikusikia unaongea kwa sauti ya kiume atatuua. Usinitafutie matatizo, huyu namjua mimi. Nikakaa kimya, nikashusha pumzi kama niliyechoka. Nikajiambia siku 3 ndani ya hii nyumba nitaweza kweli? Sitoshtukiwa kuwa mimi ni mwanaume. Hofu ikaanza kutawala moyo wangu. Nikamwambia Latifa, umeniponza, tutakamatwa. Latifa akaniambia, Cholo, nimekuambia nyamaza, usiongee. Kama huongei sauti ya kike kaa kimya, tutakamatwa hapa. Mimi nashangaa unachoogopa ni nini? Umeongea naye hapa karibu dakika 10, hata kuhisi kama wewe sio mwanamke hajahisi. Sasa unachoogopa nini? Wakati utakuwa unavaa baibui na nikabu tu, hatoweza kuuona uso wako. Siku 3 sio nyingi. Sasa kipi bora, kuigiza hivyo kwa siku 3 au tukamatwe? We unajua akitukamata atatufanya nini? Huyu mtu ni mkorofi sana, mimi ndiyo namjua. Nikajiambia, Mungu wangu, nimelitafuta balaa. Sasa nilifuata nini humu? Ningeendelea zangu na biashara, saa hizi ningekuwa sipo hapa mimi. Latifa akaniambia, wewe njoo jikoni huku, mimi napika, tujifanye tunapika wote, acha uoga, hakuna namna, hizi siku 3 lazima ukae hapa. Latifa akainuka akapiga hatua akaelekea jikoni, na mimi kinyonge nikainuka nikamfuata. Basi tukawa tupo jikoni. Latifa akanipa vitunguu saumu, akaniambia menya hivyo, jitahidi mikono yako isionekane sana, anaweza kuhisi kitu. Hata hiyo miguu, ngoja nikakuletee soksi isije ikaonekana ikawa balaa. Latifa akainuka akaelekea chumbani kwake. Baada ya sekunde kadhaa akarudi na soksi, akanipa, akaniambia vaa hizi, Ficha miguu. Basi nikachukua zile soksi nikavaa, nikawa namenya vitunguu saumu. Latifa anachambua mchele. Moyoni nikaanza kujilaumu, nikajiambia mimi ni mjinga sana, hivi sikufikiria kuwa huyu ni mke wa mtu, tena sio mke wa mtu tu, bali ni mke wa mwanajeshi. Tamaa zangu zimeniponza. Nikajiuliza, hivi huyu mjeda akigundua kama mimi si mwanamke itakuwaje? Si ataniua? Au akiamua kuwaita wenzie itakuwaje? Nikajiambia, Mungu wangu, Mungu, naomba niepushe na hili, nistiri tu mimi mja wako kwa hizi siku tatu, na kuahidi nikitoka humu salama baada ya hizo siku tatu sitorudia tena, mimi sitotaka tena mazoea na mke wa mtu hata siku moja. Basi nikawa nimekaa kimya kwa muda na tafakari na akili yangu jinsi nilivyojiingiza kwenye matatizo kizembe. Latifa akaniambia, acha uoga, changamka tena, ukifanikiwa kukaa hizi siku tatu ukaweza, utakuwa unavaa baibui na nikab, unakuja humu kwa uhuru kabisa, tunajiachia, unajilia vyako kama umenioa vile, kwa uhuru kabisa. Ghafla tukasikia mlango unagongwa. Latifa akajibu, pita, uko wazi. Mlango ukafunguliwa, akaingia mtu, tukasikia miguu mtu akitembea kuja jikoni. Akatokea mwanamke, msichana mzuri kweli kweli, mzuri sana, ana sura nzuri, kiuno kidogo, halafu uko chini sasa. Alipoingia jikoni akasalimia, kumsalimia Latifa, akasema salamu alaikum wifi. Latifa akajibu alaikum salam. Vipi Neema, kaka yako umemwacha wapi? Nikajiambia huyu ndio mdogo wake Mjeda. Du, mbona mzuri sana kweli. Mjeda ana haki ya kumpiga huyo bodaboda. Neema akajibu, nimemwacha getini na wajeda wenzie. Hapo getini kumejaa wajeda, yani ukija lazima uogope. Huko njiani kote pamefungwa zile kamba nyekundu na nyeupe, njia ni moja tu, halafu wanafukua fukua kila sehemu. Sasa mabomu yametegwa humu, itakuwa wao kwa wao. Latifa akasema wanajua wenyewe mambo yao. Neema akauliza, wifi, mbona hujanitambulisha mgeni? Latifa akasema, mwenzangu nimejisahau, huyu rafiki yangu kipenzi anaitwa Aisha. Neema akasema huyu ndio Aisha mnyo nini? Latifa akamalizia Mnyogola. Neema akasema Aisha Mnyogola, karibu karibu sana. Yaani huyu wifi yangu usiongee kitu, lazima utasikia kama cha rafiki yangu Aisha Mnyogola. Basi tumeanza kulijua jina lako kabla hata ya wewe mwenyewe, lakini karibu sana. Sasa mimi namuita nani huyu, wifi au dada? Latifa akamjibu akamwambia, wifi, mimi si unaniita wifi, basi na rafiki yangu atakuwa wifi yako pia. Basi wote wakacheka, na mimi ikabidi nijichekeshe pia, kicheko cha kike. Kisha nikasema, wifi yako unadhani nitakuwa nani? Basi yule Neema akasema nakuja. Akapiga hatua akaelekea chumbani. Baada ya sekunde kadhaa akarudi akiwa amevaa tight na kiblauzi juu. We, mtoto ni mzuri sana mpaka basi. Ana rangi fulani hivi, mweupe si mweupe, mweusi si mweusi, yani yupo katikati hapo. Basi tukawa tunapiga story, tunaongea mambo mbalimbali. Si unajua story za wanawake. Nikajilazimisha kuongea sauti ya kike mpaka koo likazoea. Basi tukapika chakula kikaiva, tukatenga chakula mezani, kisha tukawa tumekaa sebleni tunaangalia TV. Tukaangalia angalia TV pale mpaka mjeshi akarudi. Aliporudi hofu ikanirudia tena, nilishasahau mambo ya hofu. Basi aliporudi Latifa akasema twendeni tukale chakula, mume wangu chakula tayari, karibu mezani. Mjeda akasema okay, dakika 5 najimwagia maji kidogo, halafu navua gwanda na kuja. Basi akaingia chumbani. Baada ya dakika 10 Mjeda akarudi akiwa amevaa kipensi na t-shirt, akaelekea moja kwa moja mezani. Akasema haya, njooni tule. Basi wote tukapiga hatua tukaelekea mezani, tukakaa.
Tulipokaa tu ikaingia message kwenye simu yangu, nikaifungua kuisoma. Kuisoma ilikuwa ni message kutoka kwa Latifa. Ilikuwa ikisomeka, unapotembea legeza kiuno kidogo, kumbuka humu ndani wewe ni mwanamke, usijisahau. Basi nikamjibu sawa. Mjeda akasema, shemeji, hivi hayo manguo huoni joto kweli? Muda wote unajifunika funika tu? Nikamwambia hapana shemeji, kila kitu ni mazoea. Yaani mimi tangu mdogo haya ndiyo mavazi yangu, nimeshazoea. Basi sasa ikafika wakati wa kula. Nikajiuliza sasa nitakulaje na hii nikab? Nikiipandisha juu uso wangu akiuangalia, si atahisi kuwa sio mwanamke? Japo sina ndevu, lakini kwa uso wangu ulivyokaa tu atahisi kitu. Nikajiambia siivui, nitakuwa nikiinua kila nikila, halafu naishusha. Basi tukapakua chakula tukaanza kula. Moyo wangu ukawa unanidunda kwa uoga. Nikaanza kula kwa staili ile ya kuinua nikab, napitisha kijiko tu na kula kisha naishusha. Nikawa nakula kwa utaratibu huo. Mjeda alivyoniona akaniambia, shemeji, mbona unajitesa? Si upandishe juu tu hiyo nikab ule, halafu ukimaliza kula utaishusha. Nikamwambia nipo sawa tu shemeji, wala usijali. Latifa akasema, mume wangu wewe utajisumbua bure tu na Aisha, huyo havui nikab, ana aibu sana, ana aibu huyu, yani mpaka anakera, ana aibu mpaka kwa wanawake wenzie. Neema akasema hiyo aibu tena imezidi sasa. Mimi nikabaki najichekesha chekesha kikike, kisha nikawa naendelea kula. Kiukweli sikuwa na amani kabisa kukaa pale mezani, huku mjeshi yupo upande wa pili wa meza, tunatazamana. Kiukweli Mjeda alikuwa ananitazama sana usoni, mpaka nikajiuliza au kahisi kitu. Nikajiambia atakuwa amehisi nini, maana kwa bahati nzuri mimi kidevu changu cheupe kiasili, sina ndevu kabisa. Nikajiambia ngoja nile haraka nitoke hapa mezani. Basi nikafanya fasta fasta, nikala chakula mpaka nikamaliza. Nilipomaliza nikatoa shukrani kwa Mjeda na kwa Latifa, kisha nikapiga hatua nikaenda kukaa kwenye kochi, nikawa naangalia TV. Watu wote wakala wakamaliza. Walipomaliza kula wakaja wakakaa kwenye makochi, tukawa tunaangalia TV. Tukaangalia TV kwa dakika kadhaa. Baada ya muda Latifa akaniambia, Aisha, acha mimi na shemeji yako tukapumzike. Mungu akipenda kesho wewe utalala na Neema chumbani kwake. Kisha akamwambia Neema, wifi yako huyo utalala naye na utampa shuka la kujifunika. Neema akajibu, haina shida, nipo naye huyu wifi yangu Aisha cha aibu. Wote wakacheka na mimi nikajichekesha kikike. Kisha nikamwambia, halafu wifi, una utani, usiniite hivyo bwana. Neema akasema, basi nisamee wifi yangu. Basi tukacheka tu. Latifa na Mjeda wakaondoka, wakaelekea chumbani kwao kulala. Mimi na Neema tukabaki pale sebuleni. Tukakaa sebuleni tukaangalia TV kwa muda. Nikajiambia kulala chumba kimoja na huyu mtoto ni mtihani mwingine pia. E Mungu, nisimamie mimi mja wako. Wakati tunaendelea kuangalia TV, ikaingia message kwenye simu yangu. Kuiangalia ni Latifa. Message ilikuwa ikisomeka, jitahidi usivue nguo wala soksi na uhakikishe huyo Neema hajui kitu. Akijua au kuhisi chochote tumeisha. Nikajiambia, e Mungu, tamaa zinaniponza mimi. Sasa nitalala vipi na huyu mtoto leo? Nitalala na hili baibui na nikab? Kabla sijajijibu, Neema akaniambia, wifi, nasinzia mwenzio, twende tukalale, au kama wewe bado unaangalia TV basi utazima. Nikajiambia ngoja tu nijifanye naangalia TV. Nikamwambia mimi bado naangalia kidogo hapa, lakini na mimi muda si mrefu nitakuja kulala. Neema akasema sawa, basi ukiingia chumbani utafunga mlango kwa funguo.
Nikamwambia sawa. Neema akapiga hatua akaondoka kuelekea chumbani kwake. Mimi nikaendelea kuangalia TV. Kiukweli sikuwa na chochote cha maana nilichokuwa naangalia kwenye TV, bali nilitaka tu Neema aingie, atangulie kulala, ili mimi nitakapoingia nilale bila kuvua baibui wala nikabu. Basi nikakaa sana pale sebuleni, nikakaa mpaka ikafika saa 6 usiku. Nikajiambia sasa kwa vyovyote Neema atakuwa amelala, ngoja na mimi niingie nikalale. Nikazima TV, nikageuka kuelekea chumbani. Ile nageuka nikakutana na Mjeda akiwa anatoka chumbani kwake anakuja sebuleni. Basi pale koridoni tukawa tupo sisi wawili tu. Akaniambia, Shem, hujalala tu mpaka saa hizi? Nikamwambia, nilikuwa naangalia angalia TV shemeji, sikuwa na usingizi kabisa. Mjeda alikuwa ananiangalia sana machoni, mimi nikawa nakwepesha kwepesha macho, naangalia chini ili kujihami asihisi chochote. Akaniambia, oh, haya sawa, usiku mwema shemeji. Nikamwambia na wewe pia shemeji. Basi nikapiga hatua kuelekea kulala. Mjeda akawa amesimama. Nikapiga hatua mpaka nikaukaribia mlango wa kuingia chumbani kwa Neema. Nilipoukaribia mlango, kabla sijaingia, nikageuka ili kuangalia kama Mjeda bado kasimama au kaelekea chumbani kwake. Ile kugeuka nikakutana macho kwa macho na Mjeda. Haraka nikageuza uso, halafu nikafungua mlango wa chumbani kwa Neema nikaingia. Nilipoingia chumbani nikashtuka kumkuta Neema yupo kitandani akiwa amevaa chupi na sidiria tu, anachezea simu. Neema akaniona nilivyoshtuka, akaniuliza, vipi wifi, mbona umeshtuka sana? Nikamwambia hapana, nipo sawa tu. Kiukweli nilishtuka sana sababu sikutegemea kumkuta Neema katika ile hali. Kwa jinsi yule mtoto alivyoumbika, kumkuta vile alivyokuwa ilinishtua na kunichanganya kidogo. Nikazuga kwa kumuuliza, hujalala tu? Akaniambia nilisinzia kidogo, sasa kuna mtu alinipigia tu chat, ndio na chat naye. Nikamwambia sawa. Nikapanda kitandani nikajilaza. Neema kwa mshangao akaniuliza, wifi, usiniambie unalala na baibui na nikabu? Nikamwambia ndio, mbona mimi nimezoea. Akaniambia hapana, hapana bwana, this is too much, unalalaje hivyo wifi? Ah, hapana, unanitisha sasa. Nikamwambia mbona kawaida, wala usitishike. Akaniambia hapana, kiukweli unanitisha, sio bure, au mwili wako una makovu sana. Nikamwambia hamna, basi tu. Akaniambia haya sawa, kila mtu na mazoea yake. Basi Neema akaendelea kuchezea simu yake, mimi nikaendelea kujilaza. Kiukweli sikulala kwa amani, nikawa nalala usingizi wa machale machale. Mwisho nikalala usingizi ukanipitia. Nikaja kushtuka alfajiri kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo. Kushtuka nikajikuta sina mtandio wala nikabu, nipo kichwa wazi na uso wazi. Kuangalia pembeni, Neema ananiangalia huku ameshika nikabu na mtandio wangu. Akaniambia nilitaka kushangaa mtu gani huyu analala na baibui na nikabu, lakini jibu nimelipata. Nikamwambia Neema, nipo chini ya miguu yako, usimueleze kaka yako tafadhali sana. Neema akacheka akaniambia, oh, wewe ni bwana yake wifi yangu. Sasa nikwambie tu, kaka yangu hata mimi ananibana sana, siwezi hata kusimama na mwanaume. Wanaume wote wananiogopa sababu wanamuogopa yeye, na mimi ni mtu mzima, nina hisia. Sasa nisikilize, usijali, sitomweleza kaka yangu na wala wifi yangu hatojua kama nimejua kuwa wewe ni mwanaume, tena mwanaume wake. Ila ninachotaka mimi na mimi ukidhi haja zangu za kimwili.